Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika Krismasi hii. Tunashukuru Mungu pia kwa Jumapili ya leo, ikiwa ndio Jumapili ya mwisho kwa huu mwaka wa 2024. Tumepitia mengi, tumeona mengi, na Mungu ameendelea kusimama na kila mmoja wetu. Ni kwa sababu ya Mungu kwamba tunaendelea kuishi, sababu ya Mungu tunaweza hata kufikia siku ya leo. Kweli Mungu ametenda mambo makubwa katika maisha yetu. Kwa hivyo tuzidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, yeye huendelea tu kutenda na kutenda kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, taifa lake Mwenyezi Mungu. Jumapili ya leo tunaposherehekea familia takatifu, naomba pia tuendelee kuombea familia zetu. Familia zetu tunapitia changamoto tofauti, lakini ni kwa njia tu ya sala. Kwa njia tu ya sala, msamaha, kujali wenzako, kushirikiana na kuwa watu wa uwazi, familia zetu zitakaa vizuri. Kwa hivyo tuombee familia zetu sana sana sana. Familia zetu zikikaa vizuri, jumuiya zetu zitakaa vizuri, senta zetu zitakaa vizuri, parokia zetu zitaendelea vizuri. Kwa hivyo tuweke bidii kuhakikisha kwamba familia zetu zinakaa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya leo tunapata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ni ya pili, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12. Yesu alizaliwa mjini Bethlehemu mkoani Yudea, wakati Herode alipokuwa mfalme. Punde tu baada ya kuzaliwa kwake, wataalam wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu. Wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na walimu wa sheria, akawauliza, Kristu atazaliwa wapi? Nao wakamjibu, mjini Bethlehemu, mkoani Yudea. Ndivyo nabii alivyoandika. E Bethlehemu, nchini Yudea, wewe si mdogo kamwe kati ya miji maarufu ya Yudea. Maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wangu Israeli. Hapo Herode aliwaita faragani hao wataalamu wa nyota, akawauliza wakati hasa ile nyota ilipowatokea. Kisha akawatuma Bethlehemu akisema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo. Mkishampata nileteeni habari, ili nami niende kumwabudu. Baada ya kumsikiliza mfalme, hao wataalamu wa nyota wakaenda. Kumbe ile nyota waliokuwa wameiona upande wa mashariki iliwatangulia hata ikaenda kusimama juu ya mahali pale alipokuwa mtoto. Walipoiona hiyo nyota, walifurahi mno. Basi wakaingia nyumbani, wakamwona yule mtoto pamoja na Maria mama yake. Wakapiga magoti, wakamsujudia. Kisha wakafungua hazina zao, wakampa zawadi, dhahabu, ubani na manemane. Mungu aliwaonya katika ndoto wasimrudie Herode. Hivyo wakarudi makwao kwa njia nyingine. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki. Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua mbona watu wanakupiga vita? Je, unajua mbona wakina Herode wameinuka juu yako? Wanakutesa na kuhangaisha katika maisha? Unajua sababu? Sababu ni kwamba wameiona nyota yako. Wameona baraka zako. Wameona kwamba kuna vile Mungu anaenda kukuinua. Kuna vile Mungu anaenda kuinua, sasa wameamua kukurudisha chini. Wameamua kukupiga vita. Wameamua wakuhangaishe. Wameamua wakuhangaishe kwa sababu wameona kuna baraka fulani ziko katika mikononi mwako. Sio wote wanaoona nyota yako na kusema tumsaidie ikang'ae zaidi. Sio wote. Tumsaidie hii baraka, hii nyota iendelee kung'aa zaidi. Sio wote. Kuna kina Herode ambao usikie vibaya kwamba kuna nyota, kuna jambo fulani mzuri limeanza kutendeka katika maisha ya huyu mtu. Sasa watainuka na kutaka kukuangaisha katika maisha. Watainuka na waanze kukubabaisha katika maisha, kwa sababu hawawezi stahimili kuona wewe ukibarikiwa. Kuna watu hawawezi withstand baraka zetu. Wanapoona umeanza kubarikiwa, ndio hivyo wataanza kuongea kwamba uko kwa Illuminati, ndio hivyo wataanza kuongea kwamba umenunua majini, ndio hivyo wataanza kuongea kwamba pesa zako ni za wash wash, ndivyo wataanza kuongea kwamba tu mambo mengi yametendeka katika maisha yako ambayo sio mazuri, ili kukuharibia jina, ili kupiga vita zile baraka ambazo zimeingia katika mikono yako. Roho ya Herode. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaishi na hii roho ya Herode. Tunaishi na hii roho ya Herode. Roho ya Herode ni ya wale ambao wakisikia jambo mzuri limetendeka katika maisha ya mtu fulani, au kuna mtu ameanza kuinuliwa kwa njia ya kipekee, wenye roho ya Herode wanaanza kumpiga vita, kwa sababu wanataka wawe ni wao tu wako huko juu. Wanataka wawe ni wao tu wakae maisha mazuri, hawataki mtu mwingine apande juu. Hawataki kuona au kusikia mtu mwingine anabarikiwa. Hawataki kuona au kusikia mtu mwingine anafanya nini? Anabarikiwa. Inawauma sana, huwasumbua sana.
Hiyo ni roho chafu, hiyo ni roho mbaya. Ni roho mbaya sana. Wamesikia na wameona nyota yako. Watang'ang'ana waizime. Watang'ang'ana waizime. Wanapambana wahakikishe kwamba nyota yako imezimwa, kama ni ya watoto wako, kama ni yako mwenyewe, kama ni kwa kazi, kwenye huduma. Kazi yao ni kupambana kwamba ikazimwe na izimwe kabisa. Taka kung'ang'ana na wewe wakazime nyota yako. Kwa hivyo unapoona watu wanakuongea mbaya, wanakupiga vita, kuna kitu kizuri wamekiona katika maisha yako, wanataka wakiharibu. Usikubali. Unapata kwa mfano mtu umebarikiwa, unaweza ukaimba praise and worship vizuri, uko na gift, wanaiona itaenda juu, wanaanza kupiga vita na kuongea mbaya, alafu unawaachia, unasema kama ni hivyo nimeacha. Usiache. Sio wao waliokuitia hiyo gift. Sio wao waliokuwekea hiyo baraka katika mikono, sio wao. Ni Mungu. Hasa mbona useme unawaachia? Mbona useme unajitoa? Endelea, wasikie wivu iwaume, kwa sababu chochote watafanya itakuwa tu ya kusongesha mbele.
Haitakurudisha chini, kwa sababu Mungu anajua wako. Kwa hivyo mwenyewe alivyokupea hiyo gift ama hiyo zawadi ama nini, hiyo baraka, mwenyewe atajua namna ya kukulinda dhidi ya watu. Mungu mwenyewe anajua jinsi ya kukulinda dhidi ya hao watu, ili wasije wakayaumiza maisha yako. Ili wasije wakayaumiza maisha yako. Mungu atakulinda. Kwa hivyo kitu kizuri kinapojitokeza katika mkono mwako, jua kwamba kuna akina Herode ambao hawatataka. Maana walitaka wawe ni wao tu. Hawataki wasikie mtu mwingine anabarikiwa. Hawataki wasikie mtu mwingine akifanya nini? Akibarikiwa. Amejaa mawivu. Hawataki waone mtoto wa mtu mwingine akisonga mbele. Hawataki waone biashara yako ikisonga mbele. Hawataki waone anything good ikiwa inatendeka katika mikono yako. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Mungu yuko, atakutetea, atakupigania. Jua tu kinachosumbua watu ni ile nyota ambayo umeona katika mikononi mwako, kwa sababu huwezi ukaificha. Hauwezi ukaficha baraka. Hauwezi ukaficha mambo mazuri ambayo Mungu anakutendea katika maisha yako. Useme sitaki waone. Hapana, watayaona tu.
Watayaona tu, watasikia mbaya. Kwa hivyo uwe mtu wa sala. Uwe mtu wa sala, kwa sababu haujui ni watu wangapi ambao wanasikia mbaya kwa sababu ya nyota yako, kwa sababu ya baraka ambazo ziko katika mikononi mwako. Na watu hawako mbali, tunaishi nao, ndugu zetu, dada zetu, pengine ni mume wako, pengine ni mke wako. Unajua kuna waume wengine wanaonea wake zao wivu, wanapoona wanainuka inaanza kuwasumbua. Amepewa promotion kazini, anaenda kusema huku huyu mke aniheshimu. Ile hali anapofanya kazi, huo mshahara unakuja kwa hii nyumba yao. Pengine ni marafiki zako, pengine ni watu mmekutana nao kule kazini. Kwa hivyo usifikirie watatoka mbali. Pengine ni wenzako ambao mko nao katika uongozi kule ambako unafanya kazi, hawataki kusikia kwamba nitakana upate promotion, nitakana upewe ofisi ingine kubwa kuliko hiyo. Inawasumbua na kuwasumbua na kuwasumbua kabisa. Hivi ndio wanaamuanga, wanasema tutapambana na huyu mtu. Na kweli usicheze na watu waovu. Wakisema watapambana na wewe, watatumia mbinu zozote zile kuhakikisha wamepambana na wewe, kuhakikisha wamekuhangaisha, kuhakikisha kwamba wamekufanya ukose amani, hata ufike mahali useme hata hii kazi kwa sababu ya maisha yangu, wacha tu nijitoe. Kwa sababu ya maisha yangu, wacha tu nijitoe, niwaachie nipate amani. Kwa hivyo watakufanya vituko, vituko, mambo mengi ambayo sio mazuri, sio mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo roho ya Herode inainuka wakati nyota imeonekana. Wakina Herode huinuka wakati nyota yako imeonekana, wakati baraka zako zimeonekana, ndio kumbe huyu mtu Anaenda kubarikiwa. Kumbe hii familia inaenda kubarikiwa. Hawa wanaenda kubarikiwa. Huyu mtoto anaenda kubarikiwa. Huyu mtoto wa fulani wa jirani wa nani anaenda kubarikiwa. Huyu padri anaendelea kubarikiwa na kuinuliwa. Na hawataki, watainuka. Herode wanainuka. Chungana na akina Herode. Nimesema tuko nao, tunaishi nao. Chungana na akina Herode. Tunaishi nao na wako tayari kufanya lolote kuhakikisha kwamba wamekuweka chini, wameweka biashara yako chini, wameweka kazi yako chini. Roho ya Herode ipo. Na nimesema kwa sababu ya nyota ambayo wameiona. Herode hawaanzishangi tu vita kama hawajaona chochote. Herode hawaanzishangi tu vita kama hawajaona chochote. Wanapoona unaenda kubarikiwa, hilo tu. Wanapoona baraka zako, hiyo imetosha wao kukaa chini na kuanza kupanga jinsi ya kukuangamiza, jinsi ya kukunyamazisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la Injili ya leo, tunaambiwa Yesu alipozaliwa mjini Bethlehemu, wakati Herode alipokuwa mfalme. Yesu anazaliwa wakati, naweza nikasema wakati mbaya, wakati watu wa wivu ndio wameinuka, ndio wako kwenye mamlaka. Jua tu watu kama hao wataamua mbaya. Na Kristo alipozaliwa, nyota ile, wataalamu wa nyota waliona nyota wakajua, kuna jambo limefanyika. Wakaanza kumtafuta mtoto aliyezaliwa ambaye ni mfalme. Tumsifu Yesu Kristo. Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu.
Nashukuru hawa wataalamu wa nyota wamekuja kumwabudu. Lakini kuna watu wengi wanapoona nyota ya mtu wanakuja kuiharibu. Ndio utasikia maswali ambayo iko funny. Ulianza lini? Alafu unapatanga faida kiasi gani? Nini? Mtoto wako fulani yuko wapi? Alipata kazi? Alioleka? Ako na watoto wangapi? Ako na mimba? Ako na nini? Watakuuliza maswali. Alipata scholarship? Passport yake ilitoka? Nyamaza, usiweke kiherehere kujibu maswali hayo. Usiweke kiherehere kujibu maswali hayo. Maana unapojibu haya maswali unafanya akili za kina Herode zifunguke, wajue ni mbinu gani watatumia kuzima, kuharibu hiyo nyota. Ni kana kwamba unawapea tips. Ni kana kwamba unawapea nini? Tips za maisha. Mfalme Herode aliposikia hayo kwamba kuna mfalme wa Wayahudi amezaliwa, ilimuuma sana, alifadhaika. Ilimuuma sana kwamba kwani kuna mfalme tena wa Wayahudi anayezaliwa mahali pengine? Nilifikiria ni mimi peke yangu. Kuna Herode wengi ambao wako tayari au wanasikia vibaya kuangamiza upcoming people. Wako tayari. Yaani hawataki kusikia tu kuna mfalme amezaliwa. Hawataki kusikia. Kuna mtu ako mahali Mungu amemjalia gift fulani, amemjalia kipaji fulani, amemjalia uongozi, amemjalia mali fulani katika mikono mwake. Hawataki kusikia. Alifadhaika yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Wakina Herode wako na wafuasi wao. Akina Herode wako na wafuasi wao.
Hawako peke yao. Kina Herode wako na wafuasi wao, timu kubwa. Sasa hata wako na watu ambao wanawasupport kwa hiyo ajenda yao ya uharibifu. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na waalimu wa sheria, akauliza, Kristo atazaliwa wapi? Nao wakamjibu, mjini Bethlehemu mkoani Yudea, ndivyo nabii alivyoandika. Ujue wakina Herode, roho ya Herode, wanaposikia kitu wanaitisha vikao na kuanza kuchunguza, kwa sababu wanataka wafanye kazi na exact information. Wanataka wafanye kazi na exact information. Hawataki kubahatisha. Ndio maana wanauliza wataalam, watu wa sheria, watauliza wote, ili wanapofanya move zao zisiwe za kubahatisha, bali zilenge kile ambacho wanataka katika maisha. Niwaambie, roho ya Herode imeinuka na tunaishi nayo. Ndio hii. Tunaijuaje? Wanaposikia jambo wako tayari kuitisha vikao ili wapate exact information. Ndio hatua watakazochukua zisiwe hatua za kubahatisha, bali wafanye exact thing. Roho ya Herode ni roho ya wivu. Tuko na watu wamejaa wivu. Tuko na watu wamejaa wivu na tunaishi nao. Wivu ni kwamba hawataki kusikia mtu mwingine anabarikiwa.
Hawataki kuona mtu mwingine mikono zake zinaingia baraka. Ndio maana wataongea mbaya kuhusu maisha ya watu kama hao, kwa sababu wameona wanabarikiwa, wataongea kitu kibaya. Kwa sababu wanaona huduma yake inaendelea kuwa kubwa, wataongea mbaya. Wataongea mbaya. Kwa sababu wameona kuna hatua fulani unapiga katika maisha, wataongea mbaya. Wivu. Kwa hivyo roho ya Herode ni roho ya wivu. Jamani, wivu imejaa. Ni roho ya kupeleleza na kuchunguza. Je, umaijua kuna watu wengi wanakupeleleza wewe na kuchunguza wewe, sio mtu mwingine, wewe. Watachunguza watoto wako. Yule mtoto wako alifanya class 8, yule alifanya form 4, alipata nini, alienda college gani, ako wapi, ile mimba alikuwa nayo amezaa, what, ile kazi uliniambia anaenda kufanya kazi Germany, nje ya nchi, wapi sijui alienda, alifanya nini. Wataulizia na wataulizia kabisa. Wataulizia wajue, kuchunguza na kupeleleza. Hasa kuwa makini wakati mwingine watu wanapokuuliza maswali mengine, usiwe tu mtu wa kujibujibu hivi. Roho ya Herode ni ya watu wa wanajifanya ni watu wazuri, lakini ndani roho ni chafu. Wakina Herode wanajifanya ni watu wazuri, lakini ndani yao roho yao ni nini? Ni chafu. Wanajifanya, anaambia nendeni mkaangalie, mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo, mkishampata nileteni habari ili nami niende kumwabudu. Je, Herode anataka kwenda kumwabudu mtoto Yesu? La, anataka kwenda kumwangamiza, anataka kwenda kumuua. Kwa hivyo kwenye maneno wanaongea maneno mazuri, lakini hawamaanishi haya maneno. Kwa hivyo watu wengine wanapoongea na wewe, be very keen and careful, na usikilize maneno yao kwa undani. Usiyasikilize tu huku kwa nje wanavyokuambia wanakupenda au tunakuunga mkono.
Tuko nyuma yako. Utajipata nyuma yako kuna mtaro, sio wao. Washaweka mtaro nyuma yako, ili ukisonga tu hivi nyuma ukatumbukie ndani. Ukatumbukie ndani ya huo mtaro. Sasa usiwe unafurahia tu maneno ambayo wakina Herode wanakuambia, hawamaanishi hayo maneno. Ni roho ya mauaji. Akina Herode watakuua. Akina Herode watakuua kwa sababu hawataki kukuona. Jihadhari na akina Herode, watakuua, utazikwa na mtu hatajua ni wao wamehusika. Watakuua, utazikwa. Kumbukeni Herode alipoona hajaweza kumfikia mtoto Yesu, aliamurisha watoto wote wauawe. Kweli watoto ni watu wa kuweka vita vikubwa kama hivi, watoto wakauawa nchini mzima. Neno la Mungu linasema mstari wa 16 hiyo sura ya pili kwamba Herode alipogundua kwamba wale wataalamu wa nyota walikuwa wamemwandaa, alikasirika sana, akaamuru watoto wote wa kiume mjini Bethlehemu na kando kando yake wenye umri wa miaka 2 na chini yake wauawe. Je, huyu ni mtu ambaye alikuwa anasema anataka kwenda kumwabudu mtoto Yesu? Huyu ni mtu ambaye alikuwa anasema anataka kwenda kumwabudu mtoto Yesu, na saa hizi anaamurisha watoto wauawe. Roho ya Herode. Roho ya Herode ni iko self-centered. Wanataka kila kitu wawe ni wao tu. Kama ni uongozi ni wao tu. Kama ni uongozi ni wao tu. Hawataki kuona mtu mwingine akipanda juu. Tena kazi yao ni kuua vipaji mpya ambazo zinachipuka. Tumsifu Yesu Kristo. Kazi yao ni kuua vipaji mpya Ambavyo vinachipuka. Kwa hivyo tunaona wakina Herode kiwa ni watu wabaya sana. Hii roho ya Herode ni mbaya sana, ni roho ya tamaa. Ni roho ya tamaa, kwa sababu Herode wanataka, tamaa inawafanya watake ni wawe tu ambao wataendelea kukaa kwenye maofisi, kwenye sehemu za uongozi. Nataka wawe ni wao tu. Tumsifu Yesu Kristo. Wanataka wawe ni wao tu. Roho ya Herode iko very manipulative. Tuko na watu kama hao, very manipulative. Kwa hivyo tunapoendelea kusherehekea Krismasi na pia tunaenda kuingia katika mwaka mpya wa 2025, tuwe makini na roho ya Herode. Wako na hasira kubwa wanapoona mtu mwingine anabarikiwa. Wanakuwa na hasira kubwa wanapoona mtu mwingine anafanya nini? Anabarikiwa. Roho ya Herode. Roho ya Herode. Tuwe makini unachoongea, tuwe makini unaishi na kina nani, waangalie tu. Kama wako na mavitu zao mbaya, hizo roho zao mbaya, Mungu mwenyewe atakutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa sababu hii baraka, hii nyota imetoka kwa Mungu, wakina Herode hata wakiinuka hawawezi kuizima. Herode alitaka aletewe taarifa ili amalizane na mtoto Yesu, lakini Mungu alifanya. Mungu ni nani? Mungu alifanya mambo yake, hawa wataalamu wa nyota hawakurudia kwake.
Kwa hivyo tusiogope hata wakina Herode wakipanga mambo yao, kwa sababu ni Mungu ametuwekea kile ambacho kinawauma. Hawatakuweza, hawataweza kukiondoa. Sio wao walikuwekea hicho kipaji, hiyo baraka, hiyo nini, ilitoka kwa Mungu. Na Mungu hutunza baraka ambazo ameweka katika mikono zetu. Mungu mwenyewe huzitunza. Kwa hivyo usije ukakosa amani kwamba oh, hawa watu watanifanya hivi, hawa watu, ukatae kujenga ati watu watakuroga. Jenga, tuone wakifanya kazi yao ya kuroga. Jenga nyumba yako mzuri. Unataka kununua gari, nunua kubwa sana. Unataka kwenda kusoma, soma mpaka PhD, PhDM, PhD, fika kwenye unataka kufika. Huduma yenye unafanya, wacha inuke. Hata wakiongea mbaya, hata wakisema oh, sijui umeanza kutumia nguvu za giza, umeanza kufanya nini, wacha waongee. Hawajui kwamba Mungu wetu is so powerful, ndio anafanya hizo miracles. Mungu wetu yuko so powerful, ndio anafanya hizo miracles. Wasimrudishe chini. Endelea kuwa mtu wa sala, sali, kwa sababu watu wa wivu wako kwa wingi. Sali. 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 Kuwa mtu wa sala, kwa sababu the more unabarikiwa, the more watu kukupiga vita wanakuwa wengi, wakina Maherode wanainuka wengi. Sasa we kimbilia kwenye sala. Simama na sadaka zako. Unaposimama na sadaka zako kupitia kwenye njia ya sadaka, Mungu anafanya nini? Anakutetea. Na pia wewe mwenyewe kuwa mtu wa roho mzuri. Usikuwe mtu wa roho mbaya, roho chafu kama wao. Kuwa mtu wa roho mzuri, usiwe mtu wa roho chafu kama wao. Hapana. Ukiwa mtu wa roho safi, utaona mambo mengi ambayo Mungu atatenda kupitia mikono zako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tusiogope, tuendelee kusali na tuendelee kumtumainia Mungu. Nyota yetu hata wakiiona hawataifanya chochote, kwa sababu Mungu yuko. Omba misa ya ulinzi, ambia mapadre tukuombee, na Mungu atatenda. Roho ya Herode haitatuweza hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa Krismasi hii. Nakushukuru kwa watoto wako na kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yao. Nakushukuru kwamba kila wakati unatupea ulinzi. Shukuru kwamba unasimama na kila mmoja wetu. Mungu, umetuwekea baraka nyingi katika mikononi mwetu, lakini roho ya Herode imeinuka. Waliposikia umetubariki, wakainuka na kuanza kutupiga vita. Wanapiga ile baraka ambayo umeweka ndani yetu vita. Ndio imesababisha hii chuki, ndio inasababisha hii wivu, ndio inasababisha haya yote ambayo tunapitia. Mungu katulinde. Mungu katuimarishe. Baraka ambazo umeweka katika mikono za kila mmoja wetu, tunaomba Mungu ukazilinde wewe mwenyewe. Usikubali muovu shetani, usikubali wakina Herode wainuke na wakatuangamize, wainuke na wakaharibu baraka zetu. Usikubali wainuke kwenye kazi zetu, kwenye mijengo, kwenye biashara zetu. Usikubali hata kidogo. Mungu tutetee na tutetee kabisa. Tunakukimbilia wewe, wewe ndio kila kitu kwetu. Wewe ndio kila kitu kwetu. Katutendee miujiza mikubwa. Hata wakina Herode wakiinuka wakitaka kutupiga vita, Mungu usikubali turudi chini. Wewe mwenyewe katujalie ulinzi na ushindi katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunatamka baraka katika mikono zetu, baraka za kuinuliwa, vipaji, huduma, baraka za mali, za kazi, za maendeleo, za miradi katika mikono zetu. Tunashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake, aendelee kutuombea. Natamka surprise miracles katika mikono zenyu. Naenda kuwabariki na baraka kuu za Krismasi. Tuinamishe vichwa vyetu. Bwana awe nanyi. Baada ya kila sala unasema amina. Mungu mwenye wema usio na mwisho, ambaye kwa njia ya mwanaye aliyejifanya mwanadamu amelifukuza giza ulimwenguni, na kwa kuzaliwa kwake katika utukufu ameiangaza siku hii takatifu sana, apende kuwaondolea giza la upotovu na kuiangaza mioyo yenu kwa nuru ya fadhila. Mungu aliyemtuma malaika awapashe wachungaji habari ya furaha kubwa ya kuzaliwa kwa Mwokozi, apende kuijaza mioyo yenu furaha yake na kuwafanya wajumbe wa Injili yake. Naye Mungu aliyeunganisha mambo ya mbinguni na yale ya duniani kwa njia ya umwilisho wa mwanaye, apende kuwajalia ninyi amani yake na mapenzi mema na kuwashirikisha katika maisha ya kanisa la mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Tumsifu Yesu Kristo. Merry Christmas, be blessed, Happy New Year 2025. Ni Father Aga, na watakieni mema na watakieni baraka zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.